Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunapeana vitu ambavyo vimeweza kuzizima sana katika mitandao ya kijamii na of course kipande cha Snapchat kweli kumeweza kuchafuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu celebrity hawa au masuperstar hawa bwana kutokea hapa 255 wameweza kufanya jambo ambalo of course linazidi kuacha historia kwa kiasi kikubwa sana, na mitandao ya kijamii imezidi kuliongelea hili swala kwa ukubwa kila siku. So hii ni kutokana na battle nzito ambayo imeweza kutokea hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na of course penzi lao limezidi kuonekana likizidi kuneemeka kila siku na wamezidi kuelevate kila siku, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda pia hapakosekani changamoto, na hizi changamoto sometimes zinatokea kwa ajili ya kuendelea kufanya pia mahusiano yazidi kuwa strong na vitu kama hizo. Lakini nje ya hapo pia tumezidi kuona pia wanazidi kufanikiwa kwa ukubwa sana kwenye career zao za music, na of course tumezidi kuona hii kutokana na kwamba tumeona impact ya Diamond Platnumz katika engo ya music kila siku, na of course tumezidi kuona mziki wake unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia right now alikuwepo kwenye show ambayo ameenda kuiperform kipande cha Amsterdam kule, lakini nje ya hapo kuperform katika hiyo show ambayo ameenda kuperform Amsterdam pia tumeona mziki wake umezidi kuelevate kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ngoma yake kwa mfano Komasava ambayo ni ngoma ya mwisho ambayo amefanyia featuring au sobana Jason Derulo imezidi kufanya vizuri sana huko nje. Nigeria imezidi kupokelewa vizuri, lakini pia na nchi tofauti tofauti imezidi kufanya vizuri sana. So hii inakuonyesha ni dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo mziki unazidi kuchukuliwa kwa uzito zaidi na unazidi kwenda globally au kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa upande wa Zuchu zaidi tunazidi kuona nyimbo zake ambazo anatoa basi zinakuwa zinapata influence kubwa, watu wengi wanakuwa wanapenda kuengage na vitu kama hizo, lakini pia wengi pia wanazidi kuvibe kwa asilimia kubwa sana kuhitaji kuweza kuona mziki mzuri ambao unakuwa unaproduciwa na hawa wasanii wawili, japokuwa kwenye engo ya mahusiano bwana, huko ndiko ambako wameweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni kama vile ni battle fulani hivi ambayo inaendelea hapa katikati. Kumbuka kwamba kwa kipindi cha muda mrefu wamekuwa wakipitia changamoto kwa kiasi kikubwa sana, especially tunaona mtu kama mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady kuweza kuibuka kuweza kutoa maneno ya kwamba bado anamkubali sana Diamond Platnumz, kitu mwisho wa siku kinaweza ku rise up pia zile hasira kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye anapitia wakati mgumu sana. Kumbuka kwamba bado hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, so pindi ambapo anapata maneno mazito kutoka kwa wazazi wenza kama hawa, yanakuwa anamuumiza, na mwisho wa siku ugomvi unakuwa unatokea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady na vitu kama hizo, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kabla ya mwezi wa Ramadhan tuliweza kuona pia waliweza kugombana, kila mmoja akaweza kupita njia yake, Zuchu kiasi kwamba akaweza kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda sehemu ambayo alihisi itaweza kumpa peace of mind. So hiyo ni migogoro ambayo imeweza kutokea katika mahusiano yao, katika safari ya mahusiano yao, lakini still wameendelea kuwa pamoja, na hiyo inamaanisha ni kwa namna gani ambavyo kuna upendo wa kweli hapo upo katikati. Ila kama kungekuwa kuna namna fulani labda ya kuchezeana na vitu kama hizo, basi tungekuwa tumeona kwamba Diamond Platnumz amepata mtu mwingine, lakini pia na Zuchu naye amepata mtu mwingine, kwa sababu hawa wote ni ma-celebrity na tuna believe kwamba kwenye DM zao basi wamekuwa wakisumbuliwa na idadi kubwa ya watu. Kwa Zuchu amekuwa akisumbuliwa na wanaume wengi sana kutaka kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia kwa Diamond Platnumz amekuwa akisumbuliwa na idadi kubwa zaidi ya wanawake wengi kutaka kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. So hivi vyote vinazidi kudhihirisha kwamba kama bado wako pamoja, basi kuna upendo mkubwa ambao ni wa natural au sasa uhalisia uko katikati yao. That's why tujaweza kusikia scandal labda Zuchu anatoka na mtu mwingine au Diamond Platnumz yuko anatoka na mtu mwingine. So kuna vitu vipi ambavyo vimeweza kuibuka katika penzi lao na katika kipande cha Snapchat bwana, wameweza kuibua mazito, na hili ni bwana ni kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana amekuwa akitumia mtandao wa Snapchat kuweza kureveal namna ambavyo yeye amekuwa akichukulia mapenzi yake kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akiangalia mapenzi yake katika level ya hali ya juu sana, na akiangalia mapenzi yake bwana kama ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi zaidi na zaidi, naweza nikasema, kwa sababu kadri ambavyo namuona Diamond Platnumz anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo pia anakuwa anafurahia zaidi kwamba mpenzi wake pia anakuwa anafikia goals kubwa sana, na mwisho wa siku pia wanaweza ka achieve kile kitu kikubwa ambacho na yeye amekuwa kikiwish cha kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuja kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz akitimiza hayo pia yanazidi kumfanya pia Zuchu aendelee kufikia yale malengo yake ambayo alikuwa anayawish. Lakini nje ya hapo pia ndoto zake zinakuwa zinatimia hata za kimuziki, kwa sababu Diamond Platnumz anakuwa anazidi kutengeneza njia kwa namna moja nyingine ya yeye kujikuta anakuwa anapata njia nyepesi ya kuendelea kupenetrate katika soko la nje kwa ukubwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia.
Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana. Kumbuka kwamba hawa bwana wamekopo ni macelebrity wakubwa, so chochote ambacho kinakuwa kinatokea kinazidi kwenda viral sana. So kwenye video ambayo ameweza kuipost Zuchu kipande cha Snapchat akiwa na utaendelea kutangaza wimbo wake huu mpya ambao unaitwa Pwita, imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba amekuwa akituma ujumbe kwa wale watu ambao wamekuwa wakiwish kuweza kuona penzi lake likienda kuvunjika na Diamond Platnumz, lakini nje hapo pia ametuma ujumbe kwa Diamond Platnumz kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akipenda namna ambavyo penzi lao linazidi kukua kila siku na kuzidi kuneemeka kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaona vitu ambavyo anavipata kutoka kwa Diamond Platnumz ni vitu ambavyo hajawahi kuvipata sehemu yoyote, japokuwa hatujawahi kupata zile updates za kwamba Zuchu ashaitoka na nani na nani huko way back, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz tumezidi kuona bwana mapenzi yaliyopita na haya ambayo anapata kwa Zuchu yameonekana ni mazuri zaidi haya ambayo anapata kwa Zuchu. That's why hata katika upande wa Instagram Insta story amekuwa akilight up kwamba anapenda sana utamu ambao anaupata kwa Zuchu na vitu kama hivyo hawezi kumwacha hata siku moja. So hivyo vinazidi kudedicate na kwa jinsi gani ambavyo mapenzi yao yamezidi kuwa ni makubwa sana na amekuwa akipata mahabat mazito zaidi, na hii imezidi kuwafanya pia wajikute kwamba wanazidi kulink up kwa namna moja nyingine, na penzi lao linazidi kuwa kubwa kila siku, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinawatenganisha kwa namna moja nyingine. That's why Zuchu bwana amekuwa ni mtunzi mzuri zaidi katika engo ya mapenzi na nyimbo zake zimezidi kukubalika na hata talent yake inazidi kukua zaidi, kwa sababu anakuwa na express vitu ambavyo anakuwa na vifeel kwa wakati huo kutoka kwa Diamond Platnumz. So impact ya mapenzi yao imekuwa na impact kubwa pia hata katika engo ya music. That's why hawataki naweza nikasema kuweza kuachana na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.